Mahakama ya Mwera iliyopo wilaya Mjini Magharibi A mjini Unguja visiwani Zanzibar imemhukumu miaka 80 jela kijana anayefahamika kwa jina la Musa Ismail mwenye umri wa miaka 21 kwa kosa la kubaka pamoja na kumtorosha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15. Mtuhumiwa Musa Ismail ni mmoja kati ya walimu wa madrasa iliyopo Kiboje, wilaya ya Kati, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mahakama imeamua kumpa adhabu ya miaka 80 jela mwalimu huyo baada ya kupatikana na hatia ya kubaka pamoja na kumtorosha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15 na jina ikiwa limehifadhiwa, na mtoto huyo alikuwa ni mwanafunzi wake akimsomesha madrasa. Habari hii ambayo inamhusu mwalimu wa madrasa kuweza kupewa adhabu ya kifungo cha miaka 80 jela imekuwa ni habari ambayo imezua mijadala mikubwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari, na imekuwa ni habari ambayo imegusa hisia za watu wengi sana kuhusiana na miaka 80 kuweza kupewa kutokana na kitendo cha udhalilishaji ambacho ameweza kukifanya kwa mwanafunzi wake. Na hii inaonyesha ni wazi kabisa serikali ya awamu ya 8 ambayo ipo chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi ina lengo la kuweza kuvitokomeza vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinafanyika katika visiwa vya Zanzibar. Na ukiangalia habari za matukio ambayo watu wanabakwa au watoto wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji vimekuwa ni vingi sana kiukweli. Kwa hiyo serikali imeamua kujipanga kudili na watu ambao wanafanya hivyo vitendo vya udhalilishaji. Lakini pongezi sana kwa mtandao ambao unapambana na vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar unaofahamika kwa jina la Zaneka. Ni moja kati ya mtandao ambao unaonyesha nia na dhamira kabisa kuweza kuvitokomeza vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinatokea ndani ya visiwa vya Zanzibar. Na ukiangalia kesi ambayo imejitokeza hapa na hukumu imetolewa tayari ya mwalimu wa madrasa kuweza kupewa miaka 80 jela ili iwe ni fundisho pia kwa watu wengine. Ukiangalia kesi hii pia Zaneka wameweza kuisimamia ili tu sheria pia zipatikane pamoja na haki ziweze kupatikana pia, na waone ni jinsi gani kesi inamalizika. Na mwisho wa siku tumeona kesi imeweza kumalizika na watu wengi kweli wameweza kufurahi kuona mtuhumiwa ameweza kupewa miaka 80 jela, iwe ni fundisho kwa wengine. Zaneka kesi hii walizidi kuivalia njuga zaidi kutokana na kuwa mtuhumiwa baada ya kuweza kufanya kitendo cha udhalilishaji cha kumbaka mwanafunzi wake aliamua kukimbia kabisa na kukimbilia kule mkoani Morogoro kwa ajili ya kujificha. Lakini mwisho wa siku Zaneka pamoja na kushirikiana na jeshi la polisi waliamua pia kufanya operation maalum ya kumsaka na mwisho kuweza kumpata na kupewa adhabu ambayo inastahili. Na mwisho wa siku ndo kama tunavyoona miaka 80 imezidi kumuhusu ili iwe ni fundisho kwa wengine pia. Habari hii nilipojaribu kuiweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook, kuna baadhi ya watu ambao pia wamekuja kucomment na kuweka mitazamo yao tofauti tofauti kuhusiana na habari ya mwalimu wa madrasa kuweza kupewa miaka 80 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuweza kumfanyia kitendo cha udhalilishaji mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 15. Maoni ya watu yalikuwa ni mengi sana, na lakini nijaribu kupitia machache tu ili na wewe pia uweze kufahamu ni jinsi gani pia watu ambao walikuwa wanatoa mitazamo yao kuhusiana na hii hukumu ambayo imetolewa na mahakama pia. Na nikipitia baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuweka hapa na kutoa mitazamo yao, namuona Marco Minje hapa ikiwa ameandika madrasa zinatumiwa vibaya kuharibu watoto wetu. Lakini mtu mwingine Saidi Ahmed amekuja kucomment chini hapa na kuandika miaka 15 wasichana ni mama wa kuzaa watoto wawili, huyo binti kataka mwenyewe, mnamuonea tu kaka wa watu. Nimesema kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, lakini tufahamu pia unapokuwa chini ya umri wa miaka 15 serikali inakufahamu bado wewe ni mtoto, na unapokuwa umefikia umri wa miaka 18 ndio hapo unaanza kuhesabiwa kuwa umeingia katika umri wa kuwa ni mtu mzima kwa sheria zetu za nchi. Comment zimekuwa ni nyingi sana hapa chini, lakini pia na wewe una nafasi ya kuweza kuweka comment yako na mtazamo wako kuhusiana na habari hii ambayo imekuwa ni habari kubwa kwa siku ya leo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, endelea kuifuatilia Nyera Media ili uweze kupata habari zetu kila siku na kila wakati.